Ni sehemu salama kwa malezi ya watoto wetu? Ni Marekani, ni Marekani, sehemu ambamo tuna Waswahili wengi sana huko Marekani, wamekulia katika misikiti hii. Hata msikiti huu wa Kigogo wamo waliokulia hapa, wapo Marekani, wapo Marekani. Watakwambia hivi, tukasali msikiti wa Sierra Leone, nchi maskini. Tukasali msikiti wa Bangladesh, nchi masikini. Na wauliza, msikiti wenu upo wapi? Wananionyesha mabazee, mabazee walioyaagiza Mali na Senegal na Mauritania, bazee moja dola 600. Wanashindwa kujenga markazi ya Kiislamu, watoto wao washinde mule siku za Jumamosi na Jumapili. Na wale waliojitahidi angalau kununua uwanja, vyovyote vile watakavyoikalia historia ya wao kuupata ule uwanja na ukumbusho wa kukumbusha wao kuupata ule uwanja, Allah hatoisahau historia. Iziwieni tu, lakini nguvu ya Allah ipo. Viwanja wanavyo, lakini ni maeneo ambayo nyoka wanataga mayai na kuwinda panya, hawajengi. Tabia ya Waswahili. Sasa ni sehemu ipi salama? Ni Ufaransa ndiko salama kwa watoto wetu? Hapana. Ni Ubelgiji ndiko salama kwa watoto wetu? Hapana. Malizeni mizozo yenu kwanza. Mlikuwa na msikiti, leo hamna tena Islamic Center. Watoto wenu wapi mtawakusanya? Watoto wa shekhe wakae na watoto wasiyekuwa shekhe, hao walete hadithi walioambiwa na baba yao imetoka kwa Abu Huraira, na hawa waeleze hivi. Hivyo ndivyo tutawalea watoto wetu. Tupo salama? Tupo salama vipenzi vyangu? Sikilizeni mtume wa umma Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anavyosema katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah, na hadithi hii al-Imamu Tirmidhi amesema ni sahihi, na Ibn Abi Dunya katika kitabu chake cha Al-Malahi ameipasisha hadithi hii, na al-Imamu Al-Baihaqi gwiji la mahadithi naye ameipasisha hadithi hii. Anasema mtume wa umma, inna akhwafa ma akhafu alaikum, hakika kile ninachokihofia kwenu nyie umma wangu, kwenu nyie Waislamu wa Kigogo, Waislamu wa Mburahati, Waislamu wa Rwanda, Waislamu wa Burundi, Waislamu wa Kongo, ni matendo ya kaumi Lut, ni matendo ya kaumi Lut. Sallallahu alayhi wasallam alilitabiri hili. Sallallahu alayhi wasallama alilitabiri hili. Haya matendo kwa sasa yanakuwa kwa kasi. Ndugu walimu zangu, mashehe zangu, Waislamu mashujaa, mlioacha maduka yenu mkayafunga, mkawaacha wake zenu hali ya kuwa wamejipodoa, mkasema tunakwenda kuswali swala ya Ijumaa. Nyie ni mashujaa, nyie ni mashujaa, nyie ni mashujaa. Nihitimishe na hiki kisa. Namwomba Mwenyezi Mungu anipe uthubutu wa kuweza kukizungumza kisa hiki. Ninapokizungumzia ninasema nimepelekwa kumwona huyu mtoto, nimezungumza naye, lakini si Tanzania, si Tanzania. Mwenyezi Mungu tustiri kwa stara yako na utusaidie ya Allah, tusaidie kwa watoto wetu, Wape hidaya, wakumbushe pale watakapokuwa wameshawishiwa na mashaitani watu. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi ni kiumbe dhaifu, nikiwa nimesimama katika mimbari ya Mtume Muhammad, na kuomba ya Allah, na kuomba ya Allah, wanusuru watoto zetu. Kijana au mtoto miaka 12 alifiwa na mama yake akiwa na miaka 9. Mtoto kumpoteza mama, mtoto kumpoteza mama ahurumiwe zaidi na atazamwe kwa jicho la huruma. Mama ni kiungo muhimu sana katika maisha ya kila mtoto. Baba alimlea mtoto, alipofika umri wa miaka 12 akaamua kuoa. Ananambia mtoto, siku moja alikuja mjomba, kaka yake mama yangu mdogo, nikaambiwa nilale naye. Mimi nilikuwa wa kwanza, darasa la kwanza, la pili, la tatu, nilikuwa nafanya vizuri sana. Usiku mjomba akaja na pipi akanipa, kisha nikaona anachukua mafuta anayapaka maeneo yake ya siri, akanilazimisha. Nilipata maumivu makali, nikalia namwita mama, mama, mama. Sikumwona baba wala mama. Wakati nilikuwa nikiweweseka, mama yangu akiwa hai, nikilia mama yangu namuona anafungua mlango, lakini nimeita mama, nimeita mama, mama pengine ameitika akiwa kaburini. Nikasema nitamwambia baba. Damu zilivuja nyingi sana. Akachukua shuka yule mjomba akenda akaifua, tukalalia godoro. Bado nilipoamka asubuhi damu ziliendelea kuvuja, akenda akaniletea pampers nikavaa, akanambia usiseme. Nilipofika shuleni kukaa nikawa nashindwa, anayoandika mwalimu siwezi kuyaandika. Niliporudi nilimwita baba, nikamweleza baba. Baba akanambia funga domo lako, mbona mtoto wewe una tabia ya uongo kama marehemu mama yako. Mama yako alikuwa na tabia ya uongo, unataka kuivunja ndoa yangu. Allah, Allah. Mtoto anasema, yule mjomba akanambia, ulisikia alivyokuambia baba yako? Sasa hiki ni kisu na kuonyesha, ukimwambia yeyote na kuchinja na huna wa kukutetea. Mjomba akawa ananifanyia matendo hayo mpaka nikaya kurudi vijijini. Mimi nikawa nawafuata baadhi ya wanafunzi na waona kidogo ni watundu na wakubwa, nawaambia, wananipeleka msalani, nao pia wanajipa. Wale watoto wakaja wakamwambia baba, wale niliowakatalia wakaumia, wakaja wakanishtaki kwa baba. Baba alinipiga sana, baba alinipiga, alichukua moto anauweka sehemu zangu za siri. Baba aliniadhibu sana. Nikamwambia baba, unanionea, unanionea. Nilipoanza nilikwambia, uliniambia mie mwongo kama mama yangu. Baba, unanionea, nitasimama na wewe siku ya Kiyama kwenye kisimamo cha haki. Ya Allah. Anasema polisi walisikia baba alivyoniadhibu baada ya kupewa habari na majirani, wakaja wakanichukua na wakamchukua baba, wakiwa kwenye mchakato wa kumtafuta huyo mjomba.
Polisi mmoja aliniita akanambia njoo uoge. Nikaoga. Baada ya kuoga naye akataka, nikampa pamoja na madonda ya moto. Nikasema nitakimbilia wapi? Nikaenda kwa mwalimu wangu wa Qur'ani nikamweleza, akaonyesha kuumia, akawaambia wanafunzi nendeni majumbani, huyu nabaki naye, naye akataka, nikampa. Mtoto anasema nikawa sina tena kimbilio. Ninapokwenda shule mimi ninapita sehemu kuna kanisa, mchungaji anazungumza kwa uchungu, nikamfuata mchungaji, nisaidie, niombee kwa Mungu, niache haya matendo, niombee kwa Mungu. Mchungaji akanambia kanisubiri ofisini, nikamsubiri, akaja naye akataka, nikampa. Man dha alladhi yuqni'uni bi anna hadhihi dunya martaa salam liauladina wa liajyalina alqadima. Nani atakayeweza kunikinaisha, kunitosheleza? Niamini ya kwamba hii dunia ni sehemu salama kwa watoto wetu na vizazi vyetu vijavyo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wattaibu li dhanbin kaman la dhanba lahu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.